Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio.
Njema bwana.
Niambie shemeji.
Nimetoka huko kwenye mpira wa Simba na Namungo. Sasa nilikuwa kwenye harakati za kuelekea majumbani kwangu, si unajua niko single, alafu ndo kama kila kitu kinanitegemea mimi.
Kwa kweli.
Vipi huyu anko anaendeleaje?
Mzima, naendelea salama.
Eti jamani mzima huko?
Eh. Mzima.
Eti sawa, mimi nilikuwa napita.
Eh.
Sasa kama tumekutana hapa nikasema mara nyingi unakuwa unadai uje nyumbani. Sasa mimi changamoto, kazi ni nyingi kule ofisini, mara wapi, unajikuta hata muda wa kufika kwako unakuwa sina.
Ah, shemeji utatafuta tu.
Sawa, haina shida.
Haya.
Aya, msalimie mwamba.
Haya.
Hapo hapo. Binti, hebu simama. Umelala hapo na changamoto gani? Alafu nalia.
Nyumbani wamenifukuza.
Aliyekufukuza nani?
Mama wa kambo.
Unaishi na mama yako wa kambo. Mama yako mzazi yuko wapi?
Mama mzazi kashafariki.
Na baba yako?
Baba yupo ameshaenda machimboni.
Hauna dada zako wala kaka zako?
Nilizaliwa peke yangu, afu alivyonizaa mama akafariki.
Sasa yani kwenu ni mazingira haya au tofauti na haya mazingira?
Tofauti tukiwa tunaishi kijijini.
Na huko umefikaje wewe?
Mama kambo alinifukuza usiku, ndo nikaondoka nikatembea nikafika huku.
Kwa hiyo mpaka sasa hizi huelewi huko ni wapi, huko wapi, sehemu gani? Sasa kwa nini umeshindwa hata kwenda kwenye jumba la watu ukaenda kuomba msaada? Unalala hapa, jua lenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unalala hapa?
Hapa
Ah, hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo sasa hizi unahitaji msaada gani? Kwa sababu mimi nashindwa hata aina ya msaada ukupa. Umefukuzwa, sikufahamu mazingira yako unaoishi, ndo kama hivyo, huna uelekeo. Mimi mwenyewe tuseme sina familia, labda utakuwa na lakini okay, kuna kitu kimoja nimekumbuka. Hivi unaweza kufanya kazi za ndani, kufua, kupika, kulea mtoto?
Kila kitu naweza.
Una umri gani?
Miaka 15.
Una elimu, umesoma mpaka darasa la ngapi?
Nimeishia la pili.
Vipi ilikuwaje ukaacha shule?
Mama kambo alikuwa ananikataa kwenda shule.
Kuna msaada mmoja ambao naweza nikakusaidia, lakini nafanya kwa wema, sije kuwa na wewe sasa nakupeleka sehemu naenda kufanya mambo mengine ambayo hayapo. Kuna dada yangu mmoja anahitaji binti wa kazi. Na mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo anahitaji amlelee mtoto wake. Kwa hiyo kama hizo kazi unaziweza, nikuconnect. I mean ni kuposti kwake uweze ukafanya zile kazi. Kama una nguvu za kufanya kazi, sije tena kwa legelege. Ukienda kufanya kazi unaenda kufanya kazi kweli. Utaweza kufanya kazi? Okay. Sasa natakiwa tuondoke mpaka kwangu. Tufanye mawasiliano, maana hata simu nimeacha chaji, niko kwenye mpira kule. Alafu kesho asubuhi nitakupeleka. Utaenda kufanya mazungumzo naye, kama ni swala la malipo, kila kitu kitakaa sawa. Lakini ninachokihitaji ni kufanya kazi haswa. Nikufanyaje? Ya sije kwa tena unaenda kulala. Kwa hiyo kuwa na amani. Vaa ndare zako, mbona umevua?
Ah, tuongozane. Tunapita huku.
Mwanangu hivi mbona jimwagia maji tena?
Bahati mbaya mwanangu.
Mwanangu pigo zako za kishamba hizo.
Bahati mbaya mwanangu.
Acha ushamba mwanangu.
Bahati mbaya mwanangu.
Pole kaka.
Asante. Bahati mbaya mwanangu. Maji tu haya babu, sio maji.
Nani mwanangu wewe?
Sikia.
Fresh. Kwa mwanangu. Tenzao basi mwanangu wewe.
Sikia.
Nakuona uko kimya tu umekaa, yani hata sielewi kinachoendelea.
Eh, yani ana waga jaribu kufanya nashindwa kufanikiwa kumchukua.
Sasa hivi siku zinaenda tu. Ilikuwa kwamba wiki moja, sasa hivi tunaelekea wiki ya pili. Upo tu yani umetulia wakati unajua.
Kwa mimi namba nipe tu wiki 2 nitakuwa nimesha.
Wiki 2 yani unachelewa, unajua ni sio mishe moja tu, si unaelewa tu na wewe. Na hiyo siku nilikwambia sio mishe moja tu. Zipo nyingi, tunategemea tufanye chapu.
Nipe tu wiki 2 nitakuwa nimeshafanikisha. Ngoja mimi niondoke.
Nilipata nani taarifa ulikuja hapa hujanikuta, lakini pia nimeingia mitandaoni hapo nikawa nimepata email yako. Kutokana na swala tulilokubaliana, maana yake mpaka jana nilikuwa nahangaikia swala la oda ya mzigo. Sasa sijajua mpaka sasa hivi labda kuna uharaka wa lile swala kuweza kuisha.
Hilo swala itakuwa na haraka pale ambapo mambo yetu tukiyaweka sawa. Najua biashara zetu sasa hivi zinayumba. Mzunguko wa biashara naona sasa hivi rafiki yangu umekuwa mgumu sana. Nilikuwa na jambo. Nilikuwa naona hii biashara pengine labda tubadilishe mbinu namna ya kuiendesha ili biashara yetu tuifanyike vizuri.
Mi naona changamoto hapa iliyopo kubwa nadhani ni upande wa mtu wa masoko.
Afisa masoko naona bado ana changamoto, yaani umakini katika kazi umeshapungua. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi ambalo nilikuwa naona hapa la kuweka sawa, tujaribu kubadilisha hichi kitengo kwa huyu mtu, sababu kuna wakati mwingine mtu anaanza kufanya kazi kwa mazoea, na hii ni biashara. Sasa itafika.
Mboga za majani.
Mboga mboga hizi ni 100 100.
100 100.
Eh.
Nipatie za shilingi 500.
Haya, hii 500 tusiwa 500. Haya bibi, ngoja nikurudishie chenchi. Haya bibi,
Nipangie sasa fungu moja ile, bado manne.
Bado manne. Tatu hilo.
Huyo ni nani uliyekuwa umesimama naye?
Nilikuwa sijashika na mtu yoyote.
Eh? Hebu rudia tena, labda masikio yangu hayasikii. Hebu ongea tena. Hebu rudia. Alafu kiwa unazungumza na mimi, wewe unanijibu kwa haraka. Sawa eh? Anahitaji jibu.
Mimi nilikuwa nimeenda tu huko, nilikuwa nimesimama na mvulana, nilikuwa niulizia sehemu fulani.
Sehemu gani?
Alikuwa niulizia hata mtu simfahamu, hata niuliza jina lake, ameuliza tu nyumba fulani, nilikuwa niuliza tu nielekeze nyumba yake.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa mwenyeji kiasi kwamba unazurura mpaka unauliziwa na watu maeneo eti sehemu fulani unapofahamu. Si ungemjibu wewe kwamba hivi mimi sipajui, mimi kaka sio mwenyeji, ukaondoka. Nimekuta kabisa mdada wa watu, kauna hata habari, umesimama yani umerelax. Siku hizi umeanza tabia za umalaya, si ndio hivyo?
Hapana dada.
Au ndio maana kwenu walikufukuza? Kumbe muda mwingine mama wako mnawasingizia, si
Dada, sio hivyo.
wewe malaya eh?
Hapana dada.
Sasa hapana nini?
Dada, nilikuwa naomba tu nisamehe, sitarudia tena kusimama na mtu.
Mara ya kwanza, dada nisamee. Mara ya pili, dada nisamee. Mara ya tatu, nije kufanya nini?
Hapana dada, sitarudia tena kwa mara ya tatu, sitarudia tena.
Yaani wewe umekaribia kurudi kwenu. Sijui unanisikiliza?
Dada tu mimi nilikuwa naomba tu dada unisamehe, sitarudia tena.
Kwa hiyo mimi jambo la msingi ambalo nimekuja kuona ni hilo.
Ni ushauri mzuri sana, na mimi na wewe tumetoka mbali, tumefanya biashara nyingi sana, lakini hilo ni jambo zuri. Hata mimi naona hizo dalili, naona kama upande wa wafanyakazi wetu hawako makini.
Inabidi tukae tuitishe kikao, kama ingewezekana, mwisho wa mwezi huu, ofisi zote, hata matawi yote ambayo yapo huko mikoani, lakini pia na matawi mengine ambayo ni chipukizi kwa sasa, tuweze kukaa kikao, tuweze kuyaweka mambo sawa.
Sawa sawa. Hata mimi nimekuja kuona Tatizo kubwa linatokea kwa wafanyakazi wetu. Sababu naona kuna uzembe unafanyika, hawatekelezi kama inavyotakiwa.
Sawa, hilo nadhani tuliweke vile. Mimi nadhani mambo ya msingi ni hayo tu. Labda kama kuna jambo jingine la ziada.
Hapana, tutapigiana hata simu.
Sister, mambo na jambo.
Poa. Shikamoo. Jambo.
Sister, mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Na habari gani?
Jambo.
Salama.
Za nyumbani?
Nzuri, huyu ni rafiki yangu na kuna kitu ambacho kinakaa kinajirudia akilini.
Ah. Kitu gani tena kaka?
Najua pengine unaweza ukanishangaa, lakini pia wakati mwingine unaweza ukanifikiria na kunichukulia vibaya, lakini naomba tu nikwambie kitu kimoja Mage. Unajua moyo ukishataka kitu hufosi sana kukipata, lakini okay, relax, kuwa na
Unanifurahisha. Kitu gani kaka? Ha?
nashindwa hadi kuongea. Ujue Mage, wewe ni mwanamke mzuri, japo ni mdogo wangu, ni dada yake na rafiki yangu, lakini Mage ni mwanamke mzuri.
Asante kaka.
Okay. Mage, hivi ushawahi kukaa ukafikiria kupenda?
Kupenda?
Hivi unataka kuniambia nitakusamea mara ngapi? Sasa hivi umeshaosha vyombo?
Amna bado.
Umedeki ndani?
Ndio nimedeki ndani.
Ulikuwa umeenda wapi mbona ukakutana na huyo kijana?
Nilikuwa tunaenda tu hapo mbele.
Hivi unaweza ukazungumza ukweli?
Dada, ndio ukweli.
Sasa huko mbele ulikuwa umefuata nini?
Nilikuwa tumeenda kuangalia mazingira.
Ah! Wewe umekuwa dalali siku hizi kwamba muda wote tunapigiwa simu. Si ndio hivyo? Nahitaji eneo la kununua.
Hapana dada.
Hadi unaenda kutazama mazingira, si ndio hivyo?
Ila mimi nilikuwa nimezungumza dada, sitarudia tena. Dada nisamehe tu.
Na bahati yako mimi waga sipigagi watoto wa watu. Ningekuchapa wewe. Haya toka.
Haina shida.
Karibu sana ise.
Jambo jambo.
Nikutakie kazi njema siku.
Asante. Ngoja mimi nikaendelee na majukumu.
Haina shida, tufanye mawasiliano.
Haya. Haya, haya.
Haya.
Yaani nimemaanisha kumpenda mtu.
Kumpenda mtu? Ah, hapana. Sijawahi kukaa na kufikiria vitu kama hivyo.
Sasa samahani, lakini kama nitakuwa nakukwaza
Bila samahani kaka.
moyoni, kuna makopakopa yamejaa, lakini yamekulenga wewe.
Ah, kaka bwana. Kwanza mimi sikuelewi kabisa kaka. Nimeagizwa na mama hapa mboga niende nikapike nyumbani.
Okay, anyway, tufanye kwamba wewe nenda ulikoagizwa, upeleke ulichoagizwa, lakini ukae, usimame, utembee, ulale, unywe maji, ule chakula, ukae unajua kwamba kuna mtu anakupenda.
Haya kaka.
Okay.
Karibu nyumbani.
Asante. Karibu kwangu pia.
Asante. Karibu nyumbani.
Karibu, asante.
Haya.
Ah, kaka karibu. Ah, karibuni jamani.
Asante.
Ah, siku nyingi.
Hey, mambo ni mengi. Unafikiri tunakaa basi?
Eh?
Hatukai. Vipi? Unaendeleaje hapa?
Karibu kiti sasa ukae jamani.
Yaani nikikaa hapa na mwili utapoa. Kwa hiyo tumepita hapa kukusalimia tu. Maendeleo yenu hapo mnaendeleaje?
Si wazima kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Mfanyakazi wako yuko vizuri?
Yuko vizuri japokuwa kila mwanadamu ana mapungufu yake. Lakini haina shida. Salama tu mdogo wangu, mzima lakini. Mwanangu wa jambo za kazi. Sio wazima, karibu. Jamani, ndio hamtaki hata kukaa kweli?
Ah ah. Yaani hapa tumepita kunaniza. Sasa iko hivi. Mimi nimepita kuangalia hapa kama hakuna changamoto yoyote inayoendelea, kwamba wote wako vizuri, basi ni jambo jema. Maana nilikuwa na wasiwasi naye. Ila kama kila kitu kiko sawa, yaani kama kuna shida.
Niko sawa kakaangu.
Sisi tumepita hapa.
Basi sawa. Okay.
Ah, ngoja tuelekee kazini.
Basi sawa, nyewe mmekataa na kukaa jamani.
Ah, bwana hapana. Unajua huu ni wakati wa majukumu. Kwa hiyo sema tukae na mambo yanakaa.
Sawa sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Nataka nikwambie umeshauri. Ndio maana nimekutoa mle ndani kukuleta.
Kitu gani hicho?
Mimi bwana, na siku kakaangu alikuja pale nyumbani na rafiki yake. Unaona? Yule rafiki yake akanitambulisha pale, tukasalimiana. Lakini kuna siku nilikuwa naelekea sokoni, mama aliniagiza kufuata mboga. Nikakutana naye. Baada ya kukutana naye akawa ananieleza vitu fulani hivi, lakini mimi nikamuelewa.
Huyo rafiki yake kakako.
Yaani yeye kuna kitu fulani anachohitaji kutoka kwangu. Anataka mahusiano na mimi.
Sasa hapo tena mahusiano. Alafu yule si ni sawa na kakako tena?
Ni kakaangu ndio, lakini mimi kwa akili yangu haraka haraka mimi sioni ajabu.
Kwa hiyo na Yesu ulimuelewa. Lakini vipi kaka yako? Hatachukia kama ndo akija kugundua una mahusiano pia na rafiki yake?
Kwani rafiki yangu kuna tatizo gani mimi akija pale akijitambulisha nyumbani, ingawa kwamba ameshamleta kakaangu kumtambulisha. Anajitambulisha tu pale tunaoana.
Kwa hiyo yeye alikutamkia kukuoa?
Hapana, hajanitamkia, lakini kuna maneno fulani tu ambayo alikuwa ananiambia, ni sijawahi kuambiwa ndugu yangu. Ndio maana ni akili yangu.
Basi mimi hapo cha kukushauri ni hivi. Wewe kama anaeleweka, anakuoa tu mnaoana, ila sasa kinachofuata afuate sheria na utamaduni kama za mila zetu, si unajua?
La.
Anakuja pale nyumbani anafuata utaratibu, mambo mengine anafuata masuala ya ndoa nini. Si unajua tena. Wewe mtu kama ndo naye kishajitambulisha, kutambulisha kwenu, kama na nyumbani hapo anamfahamu. Kikubwa hebu mfuatilie tu kwao, vipi anaishi vipi. Habari kaka?
Safi mzima.
Salama.
Fresh. Habari mambo.
Sawa.
Fresh. Nilikuwa naomba niongee na mara moja.
Na huyo?
Hakuna shida na mimi. Aya.
Nakuhitaji hapo mara moja tu.
Aya. Aya, na shida.
Sasa sikia. Wewe msikilize huyo, ngoja mimi niondoke.
Ah, ambaye tulikuwa tunamuongelea ndio.
Ah, kumbe ndio huyo mkaka.
Eh, ndio.
Basi sawa, wenyewe mpangeni mambo yenu. Baadaye.
Aya, poa.
Haya.
Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia. Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia.
Kwa nini nimekosa au kosa wema wangu? Kwa nini nimekosa mie, oh, au kosa wema wangu? Wema, nini kosa la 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 wema wangu? Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia,